Nini ni utamu?
Oh my God. Guys, guys,
Or are we all childish?
Are we just childish?
guys, guys, guys.
But ngoma yako si yangu.
Now go ahead, go ahead.
Honestly, I wrote it because I was in a place where I needed to feel that love. Nilikuwa nataka. I was yearning for it so bad.
Hey.
And I wrote it from a place of yearning. It wasn't someone, it wasn't any type of situation. I just pictured how would I want to be loved? So nimependwa nkapendeka, wanasema nimerogwa, sina noma, ananifaa. Yani the way that nilikuwa naisema ni najaribu kusisitiza
Hey.
No, una switch up aje from that?
ananifaa mimi, ananifaa mimi, ananipea mahaba kwa wingi, hanipimi, ananipea yote. Bado nasisitiza.
That's definitely gotta be a bro.
No, no. First of all, don't look at him like that. You will fall in love.
Yeah.
That's number one.
Why? Naangalianga watu vizuri.
No, no, no. Who you avoid?
No, no.
Not this one.
No.
Not
Huyu atakurudisha kwa ule therapist
Nasikia anapika
and this one
huyu.
chapati.
is not even because we don't like him. Love this guy, but for your own good, dear. Genuinely.
Ana mwenye ana smile vizuri. Tamu sana ni tamu tena sana, ina donjo ina donjo tu vibaya. Amini usiamini, liapa sitawahi penda mwingine. Na nikiwa na yeye haunipati, na nikiwa na yeye haumpati, na nikiwa na yeye it's a party, nikiwa na yeye hakutaki, na nikiwa na yeye sikutaki. Yeah. Tamu, ta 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 tamu, ni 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 tamu.
Riches flying high in them private jets. Mada mada kumada beat lazima kaa ibada. Si niulize mbona nimenyanya, si unajua niko juu ya shada.
1 2 1 2, you know it is, you know the vibes. Welcome to a very special episode of the Sandwich Podcast. You're here with your boy, The Bad Boy Owen Pep the Don Juan, Sauti ya Mama, Women's Rep 2027, and I'm here with my amazing co-hosts.
My name is George Nyamita, Mr. Make Shit Happen, lakini wananiita Papito Papito. And episode number 217, right?
Oh, Mr.
Yeah.
Blankets.
So, bro, I met and ndawaambia.
But I go by the name Tonio Kibbs, ama ukipenda Black Diamond, ama Black D. Yote utapenda, The Visionary. Unajua sasa hiyo jina imeanza kustick.
I see that name is
No, wase wananiita.
Bro, even I didn't remember that name.
No, guys now are calling me Kibbs the Visionary. Na napenda juu wameona kazi inajiongelea. And before hata tuanze, cause tuko na a very special guest. Hii hapa nao ni noma. Mu expect kuimbiwa na hizo vitu zote. Nataka tu kuwakumbusha about Blankets. Make sure ucop tickets zako mazee, because kwa wase wa majuu, unajua this time round ni threesome. Wewe na event mbili, you know what I'm saying? Like Bradford na kuna ya Nairobi. Itakuwa Moi International Sports Center Kasarani, but ya Bradford ni on the 6th, so make sure umechukua ticket yako cause ni kali sana. Iko na everyone ungependa kusikia, iko na everyone ungetaka kuona as well. Na pia ya yenye iko Nairobi tutakuwa na Zaituni, tutakuwa na who else? Toxic Lyrikali, tutakuwa na Thames, of course, how could I forget my baby, na kila msee mwingine. So make sure you get your tickets. So Owizi.
So, see, don't you have a little baby?
Wait, I changed it. How did this change to be about me? But for today, tuko na very special guest. She'll also be performing at Blankets. Kama umesikia ngoma inaitwa Tamu, hiyo ngoma mi nimeisikia na kuna venye inanifanyanga ni feel. Na also so tuko na songwriter, singer, composer, everything ungetaka kujua tu, top, top, top artist. A major shout going out to Zaituni. Karibu sana.
Hi.
Before tuongee, bro, and she's gonna prove me right.
How are you doing?
When we're doing sound check, she spoke. Her voice is so melodic. Watch.
Facts.
Good.
Zaituni, how are you doing, man? Uko aje?
Niko salama. God, unajua every single time naulizwa hivyo, I say niko salama. And then when I tell my dad that, ananiambianga salama wapi?
Because apparently Salama is a place.
Oh, that joke.
Pia Salama is a
Yeah, hapa before
Yeah,
condom as well.
Fike. Ni hapa before, ni after ama before Sultan Hamud?
but anachezanga tu. No, every single time ananiambianga hivyo, nakumbukanga tu babangu ananiambia it's a place.
Oh,
Niko salama, uko salama wapi? Yeah, but mi niko poa, niko poa, niko poa.
Kwani ulienda Salama? Well, karibu sana Sandwich Podcast.
Asante sana.
Na mi napenda kila kitu nadu. Si tunapenda, we are big fans of your work as well, by the way.
Asante.
Tulikuwa hapa na We Are Nubia wakaimba instead of singing their part on D&D, yeah, walimba part yako.
Siwezi.
Hadi nikasema ala.
Yes.
Yeah.
Yes.
So karibu sana once again, Papito.
Shout me. Guys, I met earlier when I was introducing myself, I wanted to tell you guys, I met Wangeshi, the artist. Such a fun, fun character. And now I've forgotten I wanted to tell you guys that story. But when I do remember, I'll tell you guys. But Zaituni, karibu.
Unaweza tuambia like kama sahi, unajua for the longest time Byron alituintroduce, by the way. Big shout out to Biggie.
Ameniambia.
Biggie
Huyu ndo
Thank you so
by the
alisemanga.
much.
before hata tusikie ngoma yako yoyote alituambia watch out, kuna dem ako up next and it was Zaituni, watch out that space.
Wow.
Na sahi everything ina happen for you, man. Una feel aje like hit song yako, a song that you recorded like a year ago, sahi inafanya poa?
It's so surreal, honestly. Nimekuwa kwa hii game for almost 7 years. Not a, yeah, actually 7 years.
7.
And sahi ndio watu wanasikiza mziki yangu. Ananipenda, I released it like 3 years ago.
Yeah.
It ina hit sahi.
Hata Tamu.
Hata Tamu ina hit sahi.
When did you do Tamu?
A year ago.
A year ago.
But I wrote it 2 years ago. Yeah.
How did it feel kukua huku? Unajua like ile time umetoa muziki wewe unajuaga ni kali na mabeshe zako.
No, imagine hapana, mi sijuangi.
Oh.
So, okay, wait, wait, wait. So, like, uliko, when you do leave studio having released or produced something, do you leave knowing this is a, for you, all songs are beautiful?
Mi sijuangi. Unajua, when I write, that's when ninaji-criticize, unaona? So when I write and I'm like, okay. Nikisema hii kitu is, it's worth being listened to by other people, already nishaikubali. But I'm an artist. So when I finished, I finish and I leave it alone. Na naenda kwa vitu zingine.
Yeah.
Sitokangi studio saying, na hii ni banger. No. If imefulfill that artistic hunger that I wanted to fulfill, ikishamaliza, ni hivyo. It's gone and si yangu tena. I look for another one.
Hey.
And that's very interesting because I'm like, as art, like, or rather from the perspective that you've just given, for you, it's not about the reach and maybe the money that comes out of it.
It is.
Or
Don't get me wrong.
No,
God.
No,
msiseme mwezi mubook sasa juu hapendi pesa. Hapana, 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 hapana.
no, but then, so then what is an artistic hunger that you're fulfilled after leaving the studio?
Naipenda. It's because I love art. Like, hii process naipenda. And mimi kuna kitu nataka kusema na kuna venye nataka kuisema. If I say it the way I want it, ni hivyo, kazi yangu imeisha.
Okay.
Unaona? So kuuza ndio sasa would be another part. But I don't dwell on a song ati kesho tunaenda kutengeneza banger.
Okay. Bana.
I write, people say I'm very emotive. Hata nikiwa kwa stage nikiimba, natoanga a lot of emotion. It's because ninaamini what I'm saying.
Yeah.
I love what I do. I love the art that I make. Art comes through me.
Yeah.
Nasema hivyo because I get inspired by so many things. So ikishakuja, I'm not, I am looking for money, obviously. It's a career. But I am very big on keeping the artistic integrity.
Eish.
It's uko juu before anything else.
Wait, what's artistic integrity to you?
Because kama ni, for me, artistic integrity is what I feel artistically at that point I want. If nataka kudunda kwa amapiano song, and that is what I feel kabisa, na si ati naenda huko because I am looking for likes or anything, then hiyo mi na feel ni artistic integrity.
Okay.
Me personally, I don't.
Sema this mtu finally.
Unajua hapa hivi ni home of exclusives na
No. You know what's so funny is she just said when she's performing, she gets emotional, and now she just did.
God.
Let it out.
Yeah, let it out.
This huyo mtu unaona anafanya genre si yake.
I do not consider myself an entertainer. I am an artist that makes art.
Okay.
Unaona, kama nilikuwa nataka kutafuta hizi banger, ningepata if I, it comes from, ina feel ina come from a very from a place ya kiburi, but
Yeah.
kama ni banger, vitu zina work.
Be cocky about it.
If you want a hit, you'll get a hit.
Yes.
So you know it's easy to make a hit.
Kuna njia already zishaekwa that unaweza ona. See, it's easy.
TikTok.
It's not easy. It's kuna njia, kuna barabara that iko already, unaweza ona njia ya kupita ku make a hit.
Austin.
Yeah.
Unafanya hii na hii na hii, unaipromote hivi hivi.
Kuna formula kind of.
Kuna almost a formula. Mimi is what artistically mi na feel kusema is what mi nitaenda nayo.
Okay.
But
Wait, wait.
Yes.
on also
That's interesting when you say that, because I'm like, isn't one of, or rather, maybe explain to me why not for you, but I feel like every other time artists do look for quote unquote bangers, because then that does better for them financially and even brand wise.
I am
So why not follow the blueprint that is there to head to a hit?
integrity.
Integrity.
Legends are not made like that.
Eh.
Hey.
Clock it. Clock.
Wewe mtu wa corporate unajua nini about? Wewe mtu wa serikali unajua nini about muziki?
Serikali hakuna integrity.
It's true.
Jokes, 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 jokes.
Unajua nini about integrity?
No, I'm joking, I'm joking, I'm joking.
Personally, mi najaribu kufanya hii kitu iko na longevity. Nataka nikuwe 50 bado naweza kusimama mahali na niimbe na watu wani respect for what I do and for how I do it.
Timeless music. Yeah.
Unaona?
Yeah.
I'm chasing for something bigger, something long term rather than sahi. Sawa, naweza fanya zile vitu zote quote in quote zinafaa kufanyika ndio upate hit. But hiyo si ile kitu mi nataka. Personally, my musical journey, I love music. I love live music. Napenda sana kuimba live. Napenda sana kuona crowd iki feed off the energy. Na mi napenda kufeed off na feel hivyo.
Na hivyo ndo utafeel blanket.
Napenda.
Eh.
Napenda kuwa on stage.
Ushailia kwa stage?
Ai, mara
Ah, we
All the time.
mingi.
pia wacha bana. We pia kwenda. So unalia nini?
Mi ni emotional, tuseme tu kweli.
We, watu wa corporate na serikali hamwezi elewa.
Ah, unaweza unalia nini nini?
Ikiisha, I'm like, oh my God, I'm so thankful.
Nyinyi ndo mnatulilisha.
I'm sorry.
So, unasema
Yeah.
So can we make a bet?
Uh-huh.
You won't cry at Blankets.
Ai.
Hapana, lazima atalia. Ile crowd naye atalia.
Usilie Blankets.
Lakini yes, nitakuwa na makeup. Nitakuwa zile
Na fan.
Ah, sawa. Thao mbili.
Hey!
Usipolia na kujia, ukilia na kujia thao mbili, usipolia ndakuletea thao mbili hapo backstage.
Great.
Sawa.
nataka kufika backstage.
Great.
Huyu niko na thao mbili ya Zaituni.
Ako wapi?
Thao mbili yake.
Sasa ndo nikuletee, utaniweka kwa list yako ya watu ambao nipe all access.
Si uinunue na thao mbili tu.
Smart one.
Inunue thao mbili tu.
Smart one. But me personally napenda live music. I love listening to characters za mziki venye ziko, venye yani how music is made, napenda. And napenda kuimba na marafiki zangu, my percussionist, guitarist, every single person. Napenda kutengeneza mziki from its rawest.
Can she sing?
No.
Ah, wewe, no.
I love making music from its rawest form. Na hiyo ni like instrumentation first of all. I am in love with instruments.
Yeah.
Like nataka kusikia hiyo bass venye ina sound, hiyo guitar venye ina sound na hiyo bass.
Ooh, drama, drummist.
Hiyo drummer anacheza aje, ako on time, ako na punch, ako na kick yake iko poa. I love that. Napenda hiyo feel. Na personally, mimi hiyo ndio kitu ningependa watu wa feel, because I feel like we have lost a lot of our culture in terms of just ourselves as Africans, as Kenyans. Naona na hatusikizi instruments kwa inaitwaje, kwa mziki zetu sana sana. Si rahisi.
Yeah.
Fungua radio, si rahisi usikize hizi instruments. Na hata ukisikiza ni moja moja, kwa beat
Kila mtu anaweka dancehall.
Ama piano.
ama piano, unaona?
Na mapiano.
Kibs.
Mi
No.
Mtu wa radio.
napenda mziki yangu venye mi napenda mziki yangu
Mimi na playing Zaituni.
Kwani homeboys mliacha kwa home of hip hop?
venye iko, unaona? Napenda mziki yangu venye iko, napenda kuisikia venye iko, na si hiyo peke yake, mali tu na whatever I can vibe to na nisikie hiyo inanipendeza, that's where I'll go. But I am not looking for a banger. If it comes, I am making music in its truest form.
You're just making music. Yeah.
Now, to be honest, I feel like that is the best way to do it because una get to have your honest self. Now, something that's honest will live for a long time.
Yeah.
Yes. And that's just my thing.
Oh, is
Who are your musical inspirations?
Beyonce. Because of her artistry. I love her artistry. I might not even listen to all of her catalogs, but her artistry is immaculate. And I like how amefanya pole pole, amebuild kitu, anasema kitu.
And she's better than Rihanna, right?
We, ebu acha agenda zako hapa. Wacha amalize.
Right?
Wacha tuambie wengine.
Yeah! No, give her, give her, give her, give her, give her.
We, wacha bwana. We.
Let her fight, bwana.
Hapana, wacha kumaki.
She agreed that Beyonce is by far better than Rihanna.
Nakataa, ati, no. No, why do you guys always wait, wait,
Have to compare.
It's not comparing, it's coming from a
nitauliza tu before hata
Wacha
position of
tusonge,
aulize.
hatred.
wacha hata tusonge, mbona mnapenda kupit wanawake against each other?
We do the same for men every other day.
We do the same for male
No, but women do that
Hey!
artists too, yeah.
for women. You know what I'm saying? Like, nyi wenyewe mnajifanyanga hivyo pia.
No, but it's the same way, like, and look at even the Kendrick and Drake situation. It's always pitting someone against each other.
Drake situation.
There's always going to be that competition. And I like that you've asked that question. Oh my goodness. Reason being, I don't know if you watch sports, but the Women's NBA just started getting popular, okay? And WNBA fans were saying, oh, why don't people on Twitter don't talk about the WNBA?
Women.
They only talk about the NBA. They only do this, this, and that. And I'm like, and people kept saying, you people cannot handle what is being said about the NBA players. Like, NBA, inakuanga, this guy was this guy, this guy is shit, this guy does this, this guy is. And then people now took it up. And shout out to the two WNBA players, Angel Reese and Caitlin Clark, who've made it very much more popular. And as much as Angel Reese is more shit than, is actually shit as compared to Caitlin Clark.
Come on.
And when the banter starts flying, women get angry.
Again.
So even now when you're saying we're pitting women against each other, we really aren't. It's the same thing that happens, even for, we're not doing it because it's women. It's because they're artists. The same way I would compare Kendrick and Drake, the same way I would compare Baby and Gunna, same way I would compare Future and Thug. Get what I'm saying?
But they're saying different things, different artists.
And this is on an artistry level, not
If they were playing on the same court, sikia, ni sawa kama wangecheza at the same place,
like who and who.
venye unasema kama wangekuwa wanafanya the same thing at the same place, kucompare at that time would make sense.
But
But I feel like comparing artists, you can criticize an artist.
no, we're not criticizing.
Comparing,
They're both good in their own grounds, but one ground is higher.
But why do you have to have like one
The comparison.
Subjectivity.
But Zaituni, unajua the thing is, you guys
ground is higher? I might like someone for something and the other one for something else. And to be honest, nawapenda wote at the same nini.
You guys put art out
So like
Yeah,
there.
when you're alone in your room,
but yeah, this is the thing. No, not alone in my room. I'll be very honest. Unaona, napenda Beyonce for her artistry.
Yeah.
Napenda Rihanna because of how bold she is. I love her music. Kwanza the nini, when she started going bad. Napenda sana hiyo era. Like I love a lot of things about both of these artists that I really can't pit them together. But I know who I love in terms of artistry.
Yeah.
You get?
but
Are you also gonna go bad?
Probably.
before you get away from this Beyonce versus Rihanna thing, why I'm not saying that you should compare them in forms of very.
Tutangoja.
When I say I genuinely think Jay-Z's roommate is better than Rihanna, is on grounds of if you are alone in your room, yeah, you have a speaker, you have your phone,
Oh boy.
Yes.
you have an hour to listen to one artist, either Beyonce or Rihanna. Who are you going to listen to?
I am going to listen to Lemonade, Beyonce.
No. It's thank you so much. You've answered my question. Now we can proceed.
I'm nimekuwa specific for what I like.
No, it's okay. Yeah, and that's just what I was asking.
Yes.
Yeah, so other than Beyonce ulikuwa unamaliza. Niko na swali lingine tamu sana nataka kuuliza.
See what I did there?
Tamu tena sana. Beyonce, Siti Binti Saad. Yeah, Siti Binti Saad.
Is that a band or a person?
It's a person who used to, alikuwa naimba Tanzania hizo side, huko, hiyo pande.
TZ. TZ unaweza inspire Mkenya?
So da. Da actually.
Wacheni hiyo TZ.
Yeah.
Wacha.
She was among the first women to start singing Taarab.
Yeah.
Oh.
And I feel like it was such a beautiful thing because one thing that she's known for just, she was known as but Gazeti la City, meaning people used to come to her place to listen to her sing about the happenings of the surroundings, like what was happening.
Wanaitwanga squeers ama nini? The people who go to war with our army, then au rudi because they have to say and sing about what's happening.
And then wana kusema what is happening.
Yeah.
So yeah, ilikuwa tu, it was a village and she was just singing about what was happening, the surroundings tu zake.
Yeah. Yeah.
And then Siti had an understudy called Bi Kidude.
Yeah.
So Bi Kidude was younger then, while Siti was like the, ye ndo alikuwa na, ndio anaimba, ndio alikuwa anafanya hizo vitu zote.
Yeah.
So it's Siti Binti Saad and Bi Kidude. Bi Kidude alichukulia that artistry akaipeleka nje hadi.
Yeah.
This woman was very bold. I love these women because they were very bold.
Bol.
In the time that they were doing their music, they stood up for whatever they felt was right. No, no. Bi Kidude ran away because she was about to get married.
Yeah.
She was like, me, I'm going to do my music, I'm going to leave. She used to walk barefoot because she just loved it. No, no, there are photos of her holding a cigarette.
Oh, alikuwa Earth Girl.
Yeah. I'll go ask her.
Of course.
But there's a photo of, you Google her name, the first photo utaona, she has a
What's her name?
Kuna fegi.
cigarette. Akona say, yeah, Biki, no, no, anaitwa Bi Kidude, yeah.
Bi Kidude.
Bi Kidude.
She died at around 9, I think 100, I'm not sure. God, I'm not sure.
100. Oh.
But ali perform until the day, like, she died.
She died.
Like, evil.
No, that's okay. She was born 1910, died 17th April 2013. That's 97 years.
Yeah.
What?
Yeah.
No, 103
Bado alikuwa anaimba.
Na bado alikuwa anaimba 103.
years. Sorry. It's 103 years.
Yeah, she got a state funeral. And it's such a big thing. Personally, me, nikifanya mziki, I want to be the representation of indigenous.
Yeah, I've seen the
Yeah.
Is that why a lot of your music is Taarab influence?
Itaeko kwa screen. Urban, inaitwa Urban Taarab.
Urban Taarab.
It's not, honestly, it's not about them.
Niko podcast. Wacha nitoke nikupigie.
I've just, nilikuwa nawasikiza then from like my mom's cassettes and all that. But my taarab came from me finding myself. So my father, venye alipatana na mamangu, alimwachia cassettes. And then the music that
Playlist. Yeah, hiyo time.
Ni kama playlist za Spotify saa hii.
alimwachia cassettes, and we used to listen to them. And because my father did not raise me, I felt like I was looking for a piece of him in everything.
Yeah.
Ah, kusema hii kitu inakuanga very weird.
No, no, hiyo ndo tunapenda.
Lakini I cannot not say it because this is actually why I sing the way I sing.
Yeah.
And so mamangu pia alikuwa very like freestyle in terms of whatever you wanted as long as you're a good child. So aliniambia, I know your side ya babako ni Waislamu, so if you want to, you can do that if you want to.
Noma ni Zaituni.
Yes, Zaituni.
Niona Zaituni Wamboi nika
So Wamboi is my mom's side. So Zaituni ni mama ya babangu. Wamboi ni mama ya mamangu.
mamako.
Yeah. So akaniambia you can take that side or you can be Christian if you want to. So nilienda church. Yani, nikaenda mosque, nikaona okay, huko ndio kuna bamba also pia because I was looking for myself.
Ukaenda pia mosque. Ulikuwa unajitafuta tu.
Nilikuwa najitafuta, what is a 10-year-old looking for?
Kuna bamba.
Oh, you are 10 when
Nilikuwa as young as 10, 9, 10, 11. Because I remember the first Ramadan nilifunga, I was 10 years. Nakumbuka because I was in class 4. So, and because I did not know how to read Arabic and I did not know how to like comprehend too. And I was seeing, nikiwa around my Muslim friends, nilikuwa naona watu wana Wanasema hizi vitu with so much ease. Au wamefundishwa kuwa before hata wajue kuongea hata.
Yeah. Okay. Oh, that's all they know.
That's all they know. So I felt that need. And the moment I got a phone, nilikuwa nasikiza tu Quran, a lot of it. Just hadi sometimes I would sleep while it's running, just to acclimatize to how hata inasemwa tu, ndio niweze kuisema vizuri.
Yeah.
Mashallah.
Yeah, and somehow too, some people started telling me, "No, kona, when you were Coast?" I'm like, "No.
Mi ni Wamboi.
Mi nimezaliwa Kenyatta."
Mi ni Bobo.
Where did you grow up?
Two places. Wanaita Mbotela. Government quarters iko hapa Jogoo Road.
Jogoo Road, yeah.
Yes.
Maproducer huko nyuma wametufeel.
Ah, ni mmoja ule over 40, ule mwingine wa chapati, we are getting back to you.
Tunafika kwako wewe.
But yeah, niligrow ya Mbotela, wanaita huko, wanaita tu Mbotela.
Mbote.
And then venye nilifika class 3 tulienda Kayole. So safe to say that mi ni mdemu wa Kayole.
Ah, so na Toxic mnaweza kuwa collab.
Na OG.
Na unajua nilikuwa nasema juzi,
Actually nilipata naye juzi, tukapata tunaishi almost the same place.
walai manze kolabo ya Toxic na Zaituni sijui ita sound aje, bali inaweza kuwa kali.
Naweza kuibia.
Yeah.
I'm super, mimi nikikuachia na ex. Juu aya, unajua nilikuwa nasema kuna wasanii wawili tu wakali wenye wametoka Kayole.
Sasa sana.
Sasa nimekuongeza kwa list.
Kayole ndio, eh.
Wewe, OG na Toxic.
Eh. Kabisa, Kayole, ndio wa Kayole mimi.
Sasa wacha ni switch up kidogo. Na hii ni swali nilikuwa nataka kukuuliza. Juu umekuwa so big on saying how you use your music to like say how you feel ama kenye una feel your time. So hii ngoma tamu, nini ni hiyo tamu? Like what exactly were you talking? Juu umesema ni tamu. Hata sijui utatuimbia ikiisha,
Yeah.
Ni tamu.
but kuna venye umeimba ni tamu sana, it can't be.
Ni tamu.
Don't ever sing again.
Na.
Do not ever, like, don't ever even try and harmonize what you just did. That sounded way worse than it should have.
No, it's okay, it's okay, it's okay. Poleni. Nini ni utamu?
Oh my God. I keep guys, guys,
Or are we all childish?
Are we just childish?
guys, guys, guys.
But ngoma yako si yangu.
Now go ahead, go ahead.
Honestly, this is how it was made first. Tuanzie tu nyuma, nyuma, nyuma.
Yeah.
I looked at
Twende kabisa.
That's what she said.
my EP like this.
No, msikuwe childish.
I looked at my EP like this and I was like, hakuna joy. Hakuna any joy. Actually, my EP inatoka on the 2nd of September. Kama, yes, yani next.
Big shout out. Every big shout out. The new EP Zaituni, home of
Hey, home of exclusives.
That's on Tuesday.
exclusives.
This next week on Tuesday.
So umesema
Nice.
Yeah.
tuimbe before Blanket.
Hiyo ndo
Remember before Black.
Tuimbe by that time tushike lyrics.
Mjue lyrics.
la kweli.
Mkuje mwimbe Black.
Aya, tuambie ni nini tamu kwanza.
So kwanza unajua mimi hiyo time nitakuwa nishakuja backstage.
Wait. Yeah. Niachie 2000.
Nikikungoja na tuke kwa stairs ukishuka nini. So like I said, you take it, eh. Na vile utanitafutia all access.
Tutaongea.
Ah, please uni promise sahi.
Tutaongea.
Ndio sasa ile utaninyima nikuje nikuseme hapa niambie watu cancel Zaituni.
Utaongea.
So napata all access, eh?
Cancel.
We,
My guy. Aha, sasa endelea.
wacha tuambie kitu hiyo kitu tamu.
So niliangalia hivyo nikasema, ai, kitu hakuna joy, honestly. Nikasema, let me look for some kwa
Kwa ID.
Kwa EP.
Oh, kwa EP, oh.
EP, yeah. Nikaona hakuna joy, hata kwa ID yangu hakuna joy.
Come on. Usiflow na uboy.
And then nikasema, I think I need something niko na raha.
Yeah.
Yeah, so this hakuna any backstory to this song.
Ah.
Wewe bu, huwezi imba kitu ni tamu hiyo design na usituambie ni nini.
Hakuna. Hakuna. I am good at convincing people.
Mimi najua vitu tamu ni nini.
But no. Do you know how she's like? Do you know how she's like? Literally like 5 minutes ago, she just said, "Everything I write is about how I feel, and that's exactly what I want to sing."
So exactly.
Bas nini hiyo tamu?
So what were you feeling that was tamu?
So let me tell you, let me tell you, let me tell you.
Tamu.
Na nani alifanya ufeel hivyo? Juu lazima ni
Tamu.
Hakuna. Like, okay. I'm going to be honest because one thing, Mimi, I'm
Shout it.
too honest for my life, for my liking.
Sasa ndo tunapenda.
But I wrote it because I was in a place where I needed to feel that love. Nilikuwa nataka. I was yearning for it so bad.
Hey.
And I wrote it from a place of yearning. It wasn't someone, it wasn't Any type of situation. I just pictured how would I want to be loved. So nimependwa nkapendeka, wanasema nimerogwa, sina noma, ananifaa. Yani the way that nilikuwa naisema ni najaribu kusisitiza, ananifaa mimi, ananifaa mimi, ananipea mahaba kwa wingi, hanipimi, ananipea yote.
No, una switch up aje from that?
Bado nasisitiza.
That's definitely gotta be a boy.
No. No, nawaambia, mimi nimesikia hiyo ngoma hata kwa gari nikikuja hapa.
No. Why I don't think it might be a boy? Amesema hanipimi. Like, come on.
No, no, ni hanipimi,
Maboy upimana. Be me.
Oh, anakupea tu endlessly.
ananipea yote.
Nah, check. I'm too childish for this episode.
No, unajua, at the end of this episode lazima utuimbie hiyo ngoma vizuri.
Sawa, no problem.
Yeah, please.
No problem.
But you can go on.
Yes, and so I wrote it from a place of longing and want. Yes, that's all.
So you are saying you wrote it even though ungetaka kupendwa in a relationship.
Yeah.
So in your other relationships hujapendwa hivyo ama what's been your general experience with relationships considering you write love songs?
I'm still dealing with that. Relationships have not been the easiest for me.
Wababa.
And
Ndio maana muziki yako ni tamu hivyo. Unajua?
yeah, kwanza EP ikitoka mtasikia
Yeah.
Shout out.
unanipea pressure. Niko na songs. But it has not been like the best, mi naweza sema so far. But I have learned also pia, I don't know why, but you see yourself a lot when you get into a relationship. Like zile vitu watu huku unafikiria zinakusumbuanga. You tend to see yourself in a relationship like a lot, like because this person also sees you, you see each other.
Yeah.
And I think maybe I wasn't ready to handle that. Or rather I wasn't ready to handle a lot in terms of just the relationship and how they started to even how it fared to how most of them ended.
Alianza alikuwa intimidated na wewe kuwa famous.
No.
Alikuwa na toxic akasema hey.
No, no, no.
Toxic boy wa mtaa.
No, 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 I don't think so. I don't think, no, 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 I don't think so. Because also I feel like,
Hebu wewe acha utoto bana.
I told you guys I'm not mature enough for this podcast, and I'm sorry. Continue.
God, it's not one person. I'm looking at my relationship as a whole. Like, naona what I have learned from the people that I have been with. And yeah, and tuseme tu, I learn from them, I write about them, and I'm currently trying to find myself through the music too. Yeah.
See, this is why I would never date an artist. Wewe unapitia heartbreak, yani itumia ka experience.
Anaandika na anakuandika,
Ana
Unakuwa lesson.
anaandika story yako.
lock in.
Kuna wimbo niko nayo inaimba hivi. Nilijazwa na furaha nilipoambiwa eti unaumia na sababu ni mimi.
That would be my 13th reason. I would kill myself in front of my parents the next day.
Na unasikia hiyo sauti.
Na anaimba poa. Yaani anaimba poa hadi unasema
No, ngoja, ngoja. Nilikwambia malipo ni hapa duniani, hukunsikiza, sasa ona unajuta.
Hiyo ndio ngoma unacheza sasa una sharpen kisu.
hey.
Ngoja, hata haijaisha, haijaisha.
Nilikuwa
Inakuuma roho, unaumia roho, unaumia na sishughuliki.
Hey.
Alafu sasa akishamaliza unachukua sasa kamba kuconfirm. In case kisu Isitoshe
In case ilimiss arteries mbili crucial.
ati ni sababu ni mimi.
Do you
Sasa naifuta hivi.
But we do not condone
write for other artists?
No, I don't.
violence ama kujiumiza.
You should.
I have written for one person.
Ama we condone.
Well,
Yes, but it's not something that I do.
Hatukubaliani nayo.
You are an amazing songwriter.
Hatukubaliani nayo.
Oh, wow.
You should. Wow, hey.
that's an amazing voice, first of all.
By the way, I don't know, man.
Like, wow.
Like, mambo yako nayo ni different.
Wow.
When I heard that tulikuwa tunafaa ku have Zaituni hapa on set, nilikuwa like, hii ni noma. But by the way,
Bro, she's literally singing like I would say, you guys in Sero are like, you know Sero, you guys
Yo.
Yeah.
mko like,
umekuwa na Kili Sessions by the way?
Yes.
Ilikuwa ya when?
and I'm so excited. But this Sero is doing a show next week.
Kitambo, kitambo.
Wants to go with me?
No, alikuwa anakuja podcast by the way. So utakuwa
Please. But like I told you guys, bro, for Sero, I must be here.
next week, next week.
I'm so excited. She's doing a show for on Thursday, 4th.
Yes.
If you guys actually are going, I've been sitting.
Mi naenda.
So, people mean
No, hata mimi nitakuja.
Tutaonana huko.
Ah, taenda si wote.
So, twendeni.
Lazima ni sero.
Wait, so Zaituni,
Hiyo ni nini wataelewa.
Yes.
Huyu ni mjinga.
Hamjaelewa hiyo.
Nataka kujua. Mi nataka kujua.
No, ni kijaka.
Ehe, which is?
Kusero ni kitu ingine. Hebu wewe wewe. Utavunja nyumba yangu. Tafadhali, I have a very loving family. Tafadhali, please, tafadhali.
No, I'm so excited for Sero's show,
Niko very happy.
Nitauliza babangu, ataniambia.
bro.
So how exactly did you get into the industry? Na ulianza muziki aje? Wacha nirudishe nyuma kiasi. How did you start singing?
First of all, my father is like akona sauti, like my birth father, my biological father. And alikuwa na ability ya kuimba. Hata once nilikuwa na gazette cutting, ilikuwa tu yeye alikuwa ameandikwa kwa gazeti, alishinda sijui something na mziki tu. So those are the small things that I used to hold on to. But ni kama tu watu walikuwa wanajua tu nitaimba because Amadi alikuwa anaimba, so me, okay, Amadi ni my father sasa.
Your dad.
Yes, so watu walikuwa wanajua tu mi nitaimba. But I remember when I was young, my mom says my first words were melody. Hivyo ndo anasema, mi sijui, aulizwe.
Unajua ni kukumotivate pia.
Come on, man.
Hivyo ndo anasema.
Wewe, hebu acha
Get out of her.
Anasema, this is the thing.
No, but it works. No, it works.
This is the thing.
Ilifanya kile ilikuwa inafaa kufanya.
Bro, mtu atasema mama, dada,
Melody, this is the thing. Alisema,
Mama.
no,
Melody. You know that's 3 syllables.
like the first thing. Yes, I know, see melody, see melody. Alisema there was a crusade hapo nje. And then so unajua crusade venye zina nachachisha mawimbo.
You
Sa mi nilisikia na ika stick. So and mamangu ananiambia I was just doing my own stuff nikisema oto mewaka. Oto mewaka.
Oh.
Continuous, continuous, continuous hivyo. So there was a woman kwetu hapo akasema, ai, na huyu ni kama atakuwa musician.
Tutakuja kuimba.
Atakuja kuimba. But music has always been that place for me.
know what? Give me a high five.
It has been my safe.
I like artists who have a beautiful story.
Man,
Like sasa hiyo unajua hiyo ndio walikupea sasa inaitanga media trained dancer.
Hiyo yako hiyo.
Ya kutouch hearts.
Wabe ile siku utakuwa Sandwich podcast.
Unajua, like, and you know what's maybe because you're saying how you got it from your father, it's always beautiful hearing how some certain things in families are passed down from the parents to the son. For example, Kib's father is a policeman. When you look at him, do you believe he can be a policeman?
Yes.
Yani hii story alishani point alafu akai-explain, nikasema tu nangoja kuona mali naenda. But cheki budangu si karao. Huyu msee ako na ufala. My dad.
Basi Jay anaenda kuwa karao.
No. Labda ashikane, lakini sikushika uwezi. But yeah, mi kitu nilikuwa nataka kukuuliza by the way. Cause
wait, bado alikuwa atuambia
oh, go on, sorry.
Yeah, but the so yeah, music has always been that safe space for me.
Sorry, I'll continue. Sorry.
Nilikuwa na run to music. I don't know why, nilikuwa tu na feel so safe. Nakumbuka one of my mom aliniletea playlist, like si playlist, sana ita playlist, aliniletea CD.
Hizo si
Iko na zile no air nini mingi, zile zilikuwa na wimbo sijui 100 and something.
kina Chris Brown
And I remember it to date. Yani nakumbuka tu akinipea kitu and I'm like,
Zawadi, yeah.
Chenge, siku lazima ungengojea wimbo kwa the beat. Una hope and pray that itakuja.
Waicheze.
Ngoma yako.
Yes. So I loved music and niliendelea tu kuimba hivyo, but it was never something that I would naweza sema ati ni hii kitu nitaifanya ama nitaimba kama career. But when I went to university and then I met a guitarist and then tukaplay na yeye and I was like, wow, okay. Because nakumbuka then it was so bad. I did not want the music industry kabisa. Nilikuwa naambia hadi marapa cause walikuwa wananiitisha collabo.
Oh.
Sasa si collabo, walikuwa niambia kuja tu nieke tu vocals.
Ukuwe na vocals. Vocal.
Naambia mi niite tu lakini mi sitaki hadi pesa. That's what I used to say.
Hey.
Na hata usiniandike jina hapo.
Because sitaki kusikia sitaki kusikia hiyo utamu yake ndio niingie, ndio niipende zaidi.
Oh, uipende zaidi.
Mi nilikuwa najua mi niko corporate, naenda kufanya, namaliza, naenda kupata.
Kama Paps.
Are you well?
No. That's why I'm here.
Mi nilikuwa najua nitafanya corporate, but hiyo kitu ililita. Tuseme tu kweli,
What did you do, Nini?
become finance option.
Ooh.
Unaitumia sahi? Ama ni option?
Ananipenda. Yes, it's an option. Aki mamangu akinisikia.
Oh, ndio Masango mpata kazi kwa accounting firm.
Nairobi.
Kumbe una account muziki ya studio.
No, wait, mamangu hakupenda nikifanya mziki. She did not like it at all.
But your mzee had no problem because him is done.
Maybe because it reminds her a lot of your dad.
No, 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 no. My dad didn't. Yes. No, yes. My dad wasn't there. He did not raise me. Yes. So he went on and did other things with
So mambo ya muziki, especially because ulikuwa unasikia cassette.
Hey, na kwani tumesplit aje fiti hii side? You know you guys are fatherless. Like this half of the set.
Okay. By then ni poa ulikaa hapo.
This is the second time, wacha tu niseme hivi. This is the second time tu ashaniambia hivi. Wacha nikwambie, this was brutal. Wacha tu niseme. Hiyo we know umekuza mahali. Kuna mzee siku moja ashainiuliza, I think tulikuwa uni.
Guy.
Sitaisahau. Jina yake ni Muyani, sitaikusahau.
Wewe Muyani ulitengeneza msanii wewe.
Moyani, shout out umetupea star.
Umetupea star,
I still love
Also
superstar na trauma.
you.
shout out Baba Zaituni.
Yes. Muyani aliniuliza, how does it feel to be a bastard child?
Guy. Aye aliuliza vibaya.
Okay, no, that's horrible, Moyani.
No, that Muyani, don't do that again.
Moyani bad. Moyani bad. But like that half of the set, you guys have grown up without your dads, and it's nice that you guys can bond. In fact, look, no, don't look at me.
Zi wangu alikuwa tu
But me nilikuwa na
Don't touch me.
absentee-ish.
Touch the fatherless guy.
me
I can call my dad, can you?
Yes, I can actually.
Ah, yo, ile siku tulienda dad for
I can.
No, mnawapata mtaani.
dad.
No, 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 me.
No, mkienda home mnawapata.
I was raised by a beautiful, let me tell you, I was raised by a very beautiful man.
Asa, kesho kila msee link budaka tumesnap.
He was the kindest gentleman. Nimeraiziwa na my stepdad. Wonderful man. Wonderful man. And sometimes hata the heaviness of just saying that he's not biologically my own inaniumiza, unaona, because we are tight like this.
Inakuumiza.
So tight hadi mamangu anasemanga nyinyi anakuwa jealous.
Anakuwa jealous.
Hadi na I don't think hata ako that close with my sister. Nani wake. And we are very close to me. I can tell him anything. Absolutely anything. Sahi hata nikiwa na shida sahi.
That's beautiful though. He never got that either.
Mi na step budangu ndaangalia kwa nyumba ka Octo na Khaligraph.
Au anapimana. Heri wewe, kuna wengine hapa hata kionanga simu heri atupe hiyo SIM card na huko.
Yeah, but to be honest, this dad thing, honestly, wanaume si mkae na watoto wenyu, hata kama mkiachana na wanawake, si mtafute watoto wenyu.
Hapana, labda mtu wako na vibes mbaya, utajuaje?
Guy!
So now, you see, but anyway, maybe say budako atarudi mfanye collab.
No. I don't think so.
By the way, hiyo inaweza kuwa noma sana.
No, I don't think niko na hiyo space in my heart, honestly.
Like akama kuambie Toto, this is your chance, wewe unipe my big break.
No, but the thing is, I tried to reach out. But
Huku mwambie uko na gig blankets.
Ungemshow hiyo
My dad, I have a platform.
Umulete kutoka make cameo.
no, but I feel like I tried.
Don't also get too deep into it if it's not.
Hata si, no, mi niko tu sawa.
Yeah, mind amesema hiyo.
Mi niko sawa about it because one thing na feel ni Ilikuwa easier for me to deal with that. Ni siku moja nilijikalisha chini after nimemtafuta for a very long time. Na every single time alikuwa tu ananipeleka hivi, ananipeleka hivi. And that was when I was in uni. Sa hiyo ndio uko na simu, sa ndio uko na manamba, unataka kuanza kutafuta ni nani ni nani.
Ulipata simu uni. When were you in uni?
Hukusikia alikuwa
Unataka kujua
Okay, when did you graduate uni?
but naweza waambia mi sinanga shida.
What year did you graduate uni?
Naweza kakwambia unataka kujua nina miaka ngapi?
Uh-uh. Nataka kujua tu when you graduated uni.
Mwambie tu.
Na ya 2017.
Are you not that old?
Not that old yet.
Yeah, you're like maybe max 30, right?
Ah, hiyo oh, karibu tunatoshana
No.
ni mmoja
You're not 30.
I am 30.
yetu.
Ooh, you're like 33.
Yo, I could never, ungeniambia ni guess ningesema
No.
I would have said 27.
25. Mimi ningesema
ama 26.
Yeah, I get that a lot.
20, yeah.
Yeah. Yeah, but yeah, so nilimtafuta akuweza ku reach out back. So hakuna haja, unaona. But if he wants to like come, mi sina shida. Kuongea tutaongea. But I feel like it's not si, ni nilikuja na hiyo realization when nilikaa chini nikajiuliza, babangu sasa, like babangu sasa mwenye mi naitanga daddy is a good man, has taken care of me. Yani huu ni mtu ameona hadi mimba yangu, as in mamangu alimuona hadi na mimba yangu.
I was about to ask, do you have a baby?
Oh.
Then I have a baby.
Oh, eh.
Really?
What?
Yeah.
Ah, for real?
So, okay, so parents come side.
Ah.
So mi ndo niko misplaced.
Ah, para, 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 para.
Tunaweza set up nikae huku. So fatherless parents.
What?
Ah, wewe cheza chini wewe.
What? Yes.
Parents deserve kunini pia.
I have a dad, but I'm not a dad.
But the moment nili realize I'm blessed with someone who's really good. Like he has been in my life since niwe mdogo. I cannot remember in my head any time that he wasn't there. Even in the capacity ya kuwa tu rafiki yetu as family friend.
Yeah.
Amekuwa hapo.
Beshte ya mom. Kumbe.
No. We used to live in the same area. Like ni mtu tulikuwa tunajuana. So I love that man. I will proudly say that. I love that man. And hapo ndio nilijua God, natafuta kitu iko so far and already niko na
Iko hapa tu.
Uko hapo.
something hapa. So yes, shout out to Baba Tuni.
That's nice.
Namwitanga Baba Tuni.
It's nice to hear stories about step parents like zenye ni nzuri, ni uplifting.
Yeah.
Yeah.
See that? See that?
So ile siku utakuwa stepfather, utakuwa present.
Would I consider, unajua si wanasemanga
Maze.
No, let's actually discuss this, yeah?
ni kama
Today, Owen, okay, maybe wewe tasha tuko exclude no usilale kwa couch. If you guys happen
Mtalala sebuleni.
to be in a situation where you start getting with someone who has a baby and now you know you become the step parent, do you guys think there's going to be some sort of disparity, or like are you guys going to be partial?
I would never be a step parent.
Siwezi kuwa na dem akiwa already na mtoi.
Bale.
What? Wapi babake?
So uliniambia Lesa ako jela ama amededi?
Would you be a stepmom?
Na alidedi kama like mtu yako zero ama one. Sasa form memories.
Yeah.
Eh.
Why the fuck would I be a stepfather, bro?
Aki ya Mungu, unajua mimi already niko na mtoto.
Oh, hiyo sisi hatuwezi jibu, wewe jibu, wewe unaweza.
So fuck no. And listen, and in the event that Byron might already be a stepfather,
Ah, bigi.
Sai, labda amekuwa wengi, unajua yeye ukuwa akinini.
but I'm just saying, if I happened to be one, I don't think I'm mature enough not to be partial.
Sasa ile mamake yuko unamchuna ama?
I might be very unfair. So hivyo zi bro,
Ah, yeah, haufai kufanya
Oh.
naweza kamtaa tuseme kama watu, tuseme kama oh step sana, tuseme kama 18, alafu sasa watu wangu wako 17, 16, 15.
hivyo. Una favor watu wa
Nakuja na iPhone 16 Pro Max 1 terabyte 3 na iPhone 11.
when you're a terrible person,
Ati iPhone 11 moja.
when you're a terrible person, when you're a terrible person.
So unampatia iPhone 11. Ah, wewe ni mtu mbaya.
And I agree.
No, you are a very bad person, by the way.
Na ndio maana ametake the responsible route ya kutokuwa salimiana.
But yes, because generally I would if I, yani ile ati nimelazimishwa ndakuwa diga hadi wanifukuze.
But me personally, to be honest, I don't think hata sijui kama niko na hiyo space having even a child to be naweza fikiria if the conditions are right, I can.
I can be a step parent. But you see,
What are these conditions that are right?
the conditions that are right.
You love this guy, am I?
Yes.
Dead baby mama.
No. It doesn't have to be like that. God, you people are brutal,
This nigga, man.
That you attended the battle to make sure they're actually dead.
man. They did.
Oh, ako Lang'ata women.
No. No, I need someone who is consistent, someone who loves me, who like all those nice things, no.
Oh, for fuck's sake.
But also pia in terms of the child, I would like kama the mother is okay with co-parenting. I would like to know how their co-parenting relationship is. Hizo ni vitu.
Labda analalanga huko weekend kidogo,
You see,
You see, those are things.
Saturday, Friday, Saturday.
So those are things that I would like to know. No.
Yeah, say mko mature.
So if the conditions are right, then yes. But kama analalanga huko, then this is hizi ni vitu za kuangalia.
No, ni ile kulala na mtoi.
bro, you know,
Mtoi anasema, "Dad, I'm scared of the ghosts under the bed."
No? Hata mimi, hata, no.
bro, that's why huwezi kuwa
We are big people.
ukikuwa a stepdad, mi naogopa always.
We are big people.
Najua this is probably wrong. Not from what I've seen and experienced, but most of the time, I feel like the baby daddy has like sort of a buyback clause. They have a kid together, bro. Huwezi jua nini happen visitation
It's true.
Yeah.
hours.
Yeah.
Labda Mungu amepanga hii inaisha 60 wanaoana tena.
Inafaa kwa wale madem wenyewe. Bro, ushai dislike dem design yenyewe.
Sijai.
Akikutext have a good day, automatically your day is ruined.
Unasikia mimi.
You go back to bed.
Unalala uamke tena
Reset.
Hata hiyo ni hivyo ndo tunaanza siku Tuesday.
kama siku iko
Have a good day on Monday. You've ruined my, I can't go anywhere on Monday, I might die. Like that's the relationship you need to have with your
Might die. Yes.
With your BD.
partner for me to be able. Any lady, oh bro, unaona simu yake rutupe simu.
Mi sijai. Mi napenda wangu.
Ati, hey, just was checking in. Hey, was just
That's just checking it.
hey, was just checking in on the baby. I hope you have a, so not like ghost. I hope you have a good day. I'm going straight back to bed. I don't even have a day. My day is over.
Umesema mpaka Tuesday. Mpaka Tuesday.
I start tomorrow. And don't let me tomorrow because you'll push me to Wednesday. That's the relationship that needs to be there.
I know, but me personally, I have to check the nini, how the situation is. Me si mtu I'll never say no, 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 no. If the situation allows, then why not? Because also, pia mi niko na mtoto.
I'm a believer of never say never, but there's some certain nevers I can say never to.
Because what if huyo mtu ananichukia? Yeye anaomba kila siku, please, mom na dad warudiane.
Awe lazima mtu atakuchukia.
No, it's true. To be honest, okay, to be honest ni ukweli because hata mimi nakumbuka nikiwa mdogo na nakumbuka nikiomba the same thing.
When you are doing
So, na understand, like I get you.
Inakaa huko hiyo side mmerelate sana. Huko inakaa huko.
Najua.
So guys, Zaituni will be back next weekend. We'll have a therapist here.
We are fine, guys.
Na Owen.
We are fine.
Sisi siku moja twende tukae tufanye episode na therapist, alafu iko tu sisi watatu na therapist.
Oh, therapist anaweza tafuta wake.
Huyu kwanza.
Huyu.
Me personally, because I have so much to let out right now.
Wewe kwanza, wewe uko na trauma mingi sana.
But let me tell you.
Ndio maana wewe ni mfani hivi.
Let me tell you guys. Na ni ukweli bro.
Trauma yako ilikujenga comedy
anyone ashaishi na grandparent wake, automatically we ni mfunny.
Acha nikwambie. Shout out my grandma. But let me tell you. And this one I'll tell you guys.
For free.
I'm actually considering therapy.
Yeah, wewe unahitaji though. Lakini after tumemaliza career podcasting utaacha kuwa mfani.
Be a man.
Anza kuheal.
Alafu ako responsible.
I want to
Anza kuheal, aanze kuwa responsible.
but at the moment, my therapy, when I'm driving alone,
Unaenda
Unasikiza Costa Ojwang?
hapana, acha Costa ni usele kwanza sele naenda kukutana na cool kids na natoa ile ushago yangu kabisa.
Oh.
Unajua, sele nikijua kwanza kabla nifike huko nianze kusikia se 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 mashallah.
Ujibambe kwanza kabla uanze kusikia Bernard Buji.
So sasa kabla niende huko na nimesikiza kijaka yangu yote wabiro nikiweka yangu kama mbele huko washangae what the fuck nani wameleta huku nyombo. So nasikizanga Costa kwa njia nikienda bash ni sele niko happy. But when I'm so sad and I'm nini kwa gari peke yangu, nazimanga muziki. Nafunga dirisha kwa gari yangu, napiga nduru.
No, wait. Do you do this for real?
You guys have never shouted in the car alone, eh? Bro, kuna day ingine nilikuwa nasikia ni kama mashida zangu zimenifika hapa. Ushaikuwa na mashida hadi unasema
Mashida zako zinapata shida zingine.
kwani vile hii kitu mapasta wanasemanga sijui your purpose in life. Mi sina. Unafunga hivi madirisha, trrrr, unawasha tu AC.
Why?
Unanyonga ngoma shh. Ah!
Unaiachilia kutoka kwa ofisi sasa kwanza manager amekukasirisha, una drive tu ukipiga nduru. So kwa traffic light karao shanga era dao boys.
Unaona?
Unapiga tu nduru yako safi, by the time unafika home, uko fiti.
Heri ufanye hivyo kuliko kwenda kwa therapist. Bro, unajua kwanza kuna new generation of Gen Z therapist. Nimesikia advice wapeanga mabest wangu kwa therapy, niko like, brother, uko sure usi msee ameseti tu anapiga story na
Mse pia hata ana hate job yake lakini therapist. So hawezi kusaidia hata.
Na alipelekwa shule na mzazi.
But yeah,
Mzazi ali expect afanye hiyo kitu.
yo, si tufanye hivyo by the way, we get a therapist, tufanye episode there.
A therapist atufanyie tu therapy live.
Guys, I'm not willing to discuss my real problems on air.
Ah, akiingia deep sana tuna cut. Msee akianza kulia unaambia kata kata.
Tunamwambia tuulize za juu juu za
Tunarudi.
No.
relationship nini nini.
You know why that cannot work?
Please sasa
If we all walk into a therapy room, sasa Byron amekaa pale, Ostoko pale nini?
Za juu juu tu. The cameras.
Sasa to confess, to share, to lia, to vitu. We come back here the next week for the next episode.
Ah, no, hatuwezi rudi. By the way, hiyo ndo siku podcast itaisha. Juu nikirudi hapa, first of all, hata na kukukiwa nitakuwa nimeheal.
Ama sasa tucook mbaya. Asa tucook mbaya.
Hata sina comedy, nimeheal, niko tu sawa sasa.
Si hata kuheal. Hebu imagine Owen aanze kulia juu ya sijui ati kuna dem alimwambia, "No Owen, you can't wear thongs anymore." Naweza kuona mchele. No.
Siwezi kuona the same.
Nika aya, ushai kuwa vulnerable in front of your partner, like ile umeslip up ukakuwa vulnerable
Mara kadhaa.
Yeah.
akona. I hated it afterwards, bro.
Same.
Juu nilifeel kama yeah, ilikuwa sawa, but na feel
Same, bro.
No,
kama kwa
Guys, are you
wanaume, learn to talk to your
iniangalia.
okay?
partners if you have them.
Guys, mimi nimewapea the best therapy.
No, we don't talk to them, we don't talk.
Funga dirisha kwa gari, piga nduru.
But
We just
Ama ukue kama Byron upige chapo.
Kuna watu walikuwa wanasema, I think a friend of mine alikuwa ananiambia ati biggest fear yake ni kufall in love na therapist wake, because vile Owen alikuwa anasema like the new age therapist vile wameweza, and then unaenda hapo unajipata manze umekuwa vulnerable.
Mmeanza kuovershare.
Alafu,
After session mnaenda date.
Therapist ni type yako. Mpaka anashangaa uko happy kumuona daily, mzee anafikiria ni therapy.
But unajua si real, unajua saa venye unashare nini, unaanza kumwona ka safe space. Wewe unadhani uko in love, but uko happy tu umepata mtu wa kuambia.
Ndo kukusikiza.
Shida zako. Sikani.
Bro, mi the last time nilikuwa vulnerable kwa dem ilikuwa ka 2017 or something.
Hey, una survive aje?
Na ananikumbusha ghost stuff, but you know you've only been vulnerable once. Anambiaga I regret it. Juu mbona anaikumbuka bado na nika 8 years ago.
Mpaka wa leo na ilikuwa inafaa kuisha.
Yeah.
Eish.
Yeah, spend your stuff.
Imagine.
Guys.
Yeah.
Have you been to therapy before?
That
Yes, I have.
How would you say your therapy experience is?
Would you recommend?
Yes, I would. Yes, I would.
did it help you?
Yes.
I know hiyo yes yako si ile.
Oh yeah.
Mtu wa did it help you?
Mbona unafikiria?
Sikumsikiza.
Ungesema
The problem was me.
Oh, so si yeye, ni wewe.
Nilikuja kusikia advice yake 2 years later. And then nikasikia venye nilikuwa nasikia poa, and then I was like, oh.
Kumbe
hiyo time ulikuwa data collection.
Hey, ilikuwa, hey, yeah, but yeah, sikumsikia.
Sahii therapist nikiezena nikae chini hivi naye 1 hour nimpate shida zangu sinamuua.
Hawezi enda na hizo shida zako akijua.
so niko na swali ya Biggie by the way. So Biggie, wewe ulidiscover Zaituni kitambo, like before pop.
Is this who was your classmate ama ni dem mwingine alikuwa classmate wako?
How did you
No, that mwenye unaongelea ni Hilda.
So how did you discover her that far back?
Oh, sorry.
Hebu sikia hii, sikia hii uongo.
Si uongo by the way.
No, no, ni ukweli, ni
I see,
Huyu mtu.
ukweli.
no, like
No, first of all, don't look at him like that. You will fall in love.
Yeah.
That's number one.
Why? Naangalianga watu vizuri.
No. Who you avoid?
No.
Hata
Not this one.
No.
Not
Huyu atakurudisha kwa ule therapist.
Nasikia anapika
and this one
Huyu.
chapati.
is not even because we don't like him. Love this guy, but for your own good, dear.
Ona venye anasmile vizuri.
Genuinely. Ah, hapana, hapana, hapana.
Hiyo ndo tuna avoid.
There you go. There you go. Sister, in 3 weeks.
Ati sister.
Unaona ule therapist hukusikiza? Utarudi huko.
Utarudi. Huyu mtu anapika chapo na ma
This is a horrible guy, bro.
but
Huyu jamaa.
LED kwa kitchen na ma cameras.
any experience utahave nayo inatutolea EP ka tatu, album mbili hapa, yeah.
Na music wise we will eat good.
And for you to know we're being genuine, before even these guys got here, when I was here alone with the three of them, did you hear him telling me not to take advice from him? Did you hear him when I high-fived him and Austin said, "No, don't Because it's just like, this is a horrible guy.
Aya, wacha
Avoid him at all costs.
Hey, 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 too much.
aya, sawa.
First of all, do you know he has been seeing 6 women in the last 2 years?
Aya, we acha.
Wacha, wacha. Aya.
Acha.
No, hiyo ni kitu kidogo sana. Si hata hiyo tunavumilianga. Hebu tulia.
Now ameblokiwa.
Hiyo tunaweza vumilia. Sawa.
So
Bigi.
My friend, continue.
ulimdiscover je?
So anyway, Blame discover, okay, so you know Blaze Zaituni tu amesema like unajua wimbo zake si like I'd say the popular music, unaona? Like ni stuff yenye lazima uende like dig deep, okay, kitu yenye, okay, personally my playlist, ukiangalia sisikizangi, kuna niko na playlist yangu inajiita contemporary music, yani wimbo zile akina hapo hivyo utapata kina Winyo, utapata kina Lisa Oduor, utapata kina
Hey.
Tina Adore.
Exactly. So unaona Spotify, the more you play like such tunes, inakurecomendia, yeah.
Inakurekomendia.
So just one day nikapata, unaona ile time mwachanga tu Spotify ifanye mambo yake, yeah.
Iplay.
So I had the song, I was like, eh, tam tam.
Ni tamu.
Alafu una get si wimbo like utasikia on a daily, utasikia kwa radio station, something like that. Go like, damn, hii ni this is something new.
Kids.
So nika obviously nika ile unaona ile una like, nika like kwanza ndo nisisahau, and then now like later on nikirudi,
Ulilike kwanza uka add kwa playlist yako.
Karudi kwa art.
nikarudi nikaona, okay, Zaituni Wambui. So I remember that time tulikuwa tukifanya songs of the week, because actually kitu napendanga ni wanasemanga ni love language yangu, but unajua hii
Si blush, niko rada yako.
Kusendiana music same.
Usisikie huyu jamaa kutoka hapa. Akianza love language,
Bro, nah, Byron, I like you.
usisikie huyu jamaa.
I like you. I like you so much, man. Wallahi, I like you so much. You know I like you.
Wewe Bigi wewe.
We have a playlist called Songs of the Week.
Here, you have zero. Here, you've lost it.
Oh, yeah, ndo ameniambia.
Now I think you have four of my songs work for me.
Love language. Who wants to watch your damn love language?
Ni kushare music, ni kushare music, so new music, unaona?
I like you, man.
Same.
Wallahi, I like you so much.
Ati love language yako ni nini?
A real Homa Bay nigga.
Kushare a good music, not just music, good music, yeah.
That's that same, same, same.
So from there,
Bro created his own love language for his babes. You know, I like you, man.
That's
Continue.
Unaona Bigi ni the modern day. Alikuwa anaitwa nani? Adili ama nani?
Akuku danger.
No. Like your dad akiachanga hizo cassettes, hizo music.
Yes.
Kitambo kukuwa na Spotify, sijui Apple Music. So ilikuwa inabidi uache physical cassette ama physical CD
Yes.
Exactly.
kwa keja. So I think when in the modern day.
Kwanza on that note, nataka tuongele story ya Spotify kufungua DMs.
Kweka DMs. I'm about to get the love of my life back.
So okay, let me get this straight.
Yes.
Your story ya DMs za Spotify.
I haven't even seen that. Where is that from?
No. So sahi kuna new features coming. There's a new feature at Spotify that's coming that utakuwa unaweza kutakuwa na DMs on Spotify.
Spotify ina allow DMs.
Yeah.
So naweza ongelesha Owen nimwambie, yo bro, sikiza hii, umesikia hii nini?
Hey, that's for the bitches, man.
But for the okay. But let me ask this. Let me just ask.
Yeah, that text my name. Musi DM me.
Does it mean that unaweza text ka Drake?
Able listen to this song anyway. Uko.
Unaweza DM Drake?
I don't think so.
Bana.
I don't think so.
Ama una DM tu beshte yako?
Your friends on Spotify.
Una DM followers wako.
Your friends on Spotify, yeah.
Si unajua Spotify unaweza follow msina
Si unajua mimi follow wangu ni mse wako.
Hey, yeah. A new platform.
Naonanga ngoma zake though.
Yeah.
So hii inamaanisha our cheaters platform mpya ya kujificha iko.
No. Like, okay, for us music lovers, for us who share the music, that's a new platform.
Oh, okay.
This song reminded me of you.
Yeah.
Tamu.
Yo, fucking great guy, man.
Tamu.
Exactly.
Fucking great guy, bro.
Yeah.
Yo, fucking great guy.
So before hata tufike in the final minutes, the dying minutes of the episode, hii ni kitu hatuwezi kosa kuongelea.
Yes.
A major shout going out to We Are Nubia. Nilikuwa hata nao event juzi ya House of Friends, very very dope girl.
Mbona mdai kuniintroduce kwa We Are Nubia?
Tutakuintroduce, usijali. Tuko wewe hapana, tunajua mambo yako, you're a bad man.
Wewe na Munga hapana. Si.
No. Guys.
Wacha nimalize. So, and mli make the banger Dalili, which has more than 2 million views right now on YouTube.
Dalili, Dalili. It's called DND, right?
Mlilink aje? Eh?
Yeah, haitu Dalili, inaitwa DND.
Oh, sorry, DND. Ah, mi naita Dalili. So wache niite ke naita.
Watu wanaita
Grind inaitwa Dalili, by the way.
Wache ground tunaita Dalili. So mlilink aje?
Simtoke grao.
Like how did you make the song? 'Cause wase wengi wangependa kujua hiyo.
We actually knew each other few years back. Niliwaona, umeona venye uliliza kama nimefanya na Kili. The day that nilifanya na Kili is the day that I like physically met them.
Okay.
And then tukasema tu ile maneno tu ya wasanii, we should link up.
Tunafaa kufanya kitu.
Yeah. And then what happened later on ni after a few years kutoka hiyo siku ya Nakili,
Yes.
they called me and they were like, "Tuko na song na tumeambiwa na," yeah, tumeambiwa dalili inasema you would really really fit well in this song.
Dalili inasema ni wewe.
Wakaniambia tucha tukutumie, you see if you like it. Mi hata sikuwa nataka kujua if I liked it or not.
Wewe ulikuwa ready.
Mi nilikuwa ready because before, when the year was starting, nilikuwa nishasema I would like to, unaona zile intentions, I would like to sing a song with We Are Nubia.
Yeah.
And hiyo ilikuwa, and venye tu aliliita nikasema yes. Waliliita jioni saa 7 ya siku kaa leo, kesho yake asubuhi saa 4 nilikuwa
Kujituma.
studio na nikaandika hiyo verse hiyo asubuhi.
Hiyo asubuhi na ukarekodi hiyo day.
Yes.
Na vile hiyo verse ndio hata wao waliimba hiyo song.
Dalili, dalili ya moyo ni
Hiyo ndio usanii, hiyo ndio.
Hiyo sina sijui nini.
mawingu.
Siwezi ficha hisia zangu, naitaka kwanza, naitaka sana.
Hey.
Usiseme mpenzi hujaonywa, I'm the genie in the bottle na unajua tutu.
Nah, bro, this voice is fucking insane.
You sound amazing, man.
Hey man, hey.
God damn.
God, how do you wait, saa zingine ukangi peke yako hivi unaanza tu kujiimbia.
Wait, wait, wait. What's before me? My last question. What's your favorite Zaituni song?
Nice.
Ama hata verse.
Hey, kweli, kweli, kweli. Clock it.
Verse.
I think weka verse. Weka verse.
Okay, niko na mbili. Okay, niko na different. Umeniambia verse nikakumbuka verse, umeniambia song nikakumbuka song. So song
So answer both.
Let's do it.
ni ananipenda naamini ananipenda. So that one is my favorite song because I feel like nili come out nayo. Hiyo ndi ile song niliimbanga siku moja nikasikia ni kama I was filled with the Holy Spirit.
It's very karibu float.
Karibu ni float.
Uliingia the zone.
The moment nilisikia, I was like, eh?
Yeah.
Okay, yes.
Yeah.
And then I think favorite verse ni Tamu. But actually, yeah.
Of course, had to be tough.
It's two songs. Tamu. Nimependwa nkapendeka, wanasema nimerogwa, sina noma. Ananifaa. So that part, it's because nili sample, not sample, but inspiration from a lucky, lucky girl.
Seek inspiration.
She got married to a boy like you. She'd kick you out if she ever, ever knew about the thing you told me that you do.
I know that's not Rihanna. Who's that?
It's that it don't go, that it's getting hot at the body shop, doing
Oh, the TikTok banger, yeah?
Na, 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 na.
something unholy.
Anaitwanga nani? Biggie wewe unajuanga.
Sam Smith. So your break, yeah, your break, yeah, was an inspiration.
Sam Smith, eh. Of course Biggie. No, Biggie upenda Sam Smith.
Yeah. Was your break.
Biggie went to Germany for Sam Smith concert.
Yeah.
Wow.
Imagine. Can you imagine?
All right, down.
Why?
Me, I would.
Come on.
Yeah. Me too.
I would.
Me too.
I would.
Me too.
And yeah, so you like, I like that part. Like, I like a lot of parts.
Okay, now my last, last one.
Yeah. Yeah.
Not as an artist.
Yes.
Who's your favorite artist?
Beyonce.
Si ashasema you.
Kenya.
No, she said who she looks up to.
Watu wana look up to.
I was asking you like someone you love listening to, like your
Listening to, I have many. Okay, this Beyonce, I love her artistry, but I listen to a lot of Ray. Ray is really, really good. Nasikiza, God.
Ukisema Ray unamaanisha nani? Raekwon.
No.
Ray Charles.
God, Ray, no, not Ray Charles.
Unajua Raekwon.
Acha nifungue Spotify yangu nione. Oh, God, oh my God.
Kuna Ray wengi. Eh.
What am I listening to? That what? Okay.
Wait, and your favorite Kenyan artist?
You see, Beyonce, Lemonade. I think ninasikiza Yo.
Anasikiza podcast.
Hey.
I've seen the podcast on our front page.
Major shout going out to the Sandwich Podcast.
Ama umetusikiza juu tunamuona kuja hapa.
Sasa lazima aget.
No, hapana, hapana, no, no, no.
Ah! Guys, that has been the Sandwich Podcast.
Si lazima aget personality yetu.
No, hata kuna watu huko pia wamesikia ngoma zao.
Obviously.
Hata Nyamita amesikia ngoma yako leo juu unakaa hapa.
Leo,
No, bro, no. The day Byron mentioned you,
Wewe
But yeah, I listen to Ray, my favorite musician in Kenya. Like, I listen to a lot of people.
Kenyans, sasa tuingie 254.
Like, I sisikizangi one person. I have,
254 flow.
Oh, wase wengi.
yeah, watu wengi. But mostly
And your worst Kenyan artist.
vocalist.
Oh.
Unaona, mimi, if you're good at vocals,
why Diana Codes?
Vocalizing.
kama unaimba nasikia shivers, I probably like you.
Kahus. Uko on.
Nani kina nani wanaimba wanakupea shivers Kenya?
Jasmine Sullivan. Kenya.
Watu wanakupea shivers Kenya. Hiyo ndo nadai.
Wanaimba wananipea shivers.
Zaituni, Nubia, Njirai,
Na si shivers Rigara.
Chris Barr.
Crispa.
Who?
Crispa.
Chris Barr.
The fuck is Chris Barr? Okay, who's Chris Barr?
Anaitwa Chris Barr. Anaimba.
Nitamtafuta.
Chris Babi.
Bar, my friend.
Ba.
Bar.
Chris Barr.
Hiyo tutatafuta.
Tumelana new artist.
Nani tena? Huyo anakupea shivers.
Yeah, ana sauti mzuri sana.
Aya, nani mwingine?
Zawadi.
Okay.
Zawadi. Kwanza,
Chris Barr double R.
See, you told about, ulituambia?
yes. Zawadi anaimba vizuri sana.
Oh.
Zawadi anaimba vizuri. Kuna Tuti.
Tuti.
Yeah.
Na pia nakupea shivers.
Okay, wait, sijamaliza.
Oh.
Yeah, BN, yes, BN and
Toxic akupeangi shivers.
Oh, unaweza kuwa Shiva na toxic.
Toxic. Wacha nikwambie nini?
Labda Shiva of fear.
Yeah, na wacha nikwambie.
Wacha, wacha.
Siva.
Goosebumps.
No. Kwanza hii part anafanyanga. Zaina was on. Zaina was on. Zaina. I love that.
Unaweka tenje kwa mfuko.
Zaina was so nice. I like napenda hiyo part.
Said enough.
Zaina was so nice. I love that. But napenda, actually napenda a lot of underground artists.
Ah, I noticed that.
Tuseme tu kweli.
Yeah.
Yes, napenda.
Dana Codes and them, yeah?
Napenda. See, imagine, let me tell you, na sina shida na Dyana Cods, mi napenda kazi
We uko na agenda mbaya, wacha man.
Hata mi sina,
yake.
We uko nayo.
nasema tu.
Napenda kazi yake kwa sababu one thing, kwanza one thing I like about her ni ana sing rap. Something that I actually sinasikia, I can hear it.
Do you know she's actually good at singing? Yeah.
Zaituni umetuambia you have a new project EP dropping on Tuesday.
EP.
Yes.
Maybe if you are okay disclosing maybe Gina
Shed some light.
Perform something.
and maybe,
This episode drops on Monday, your EP drops on Tuesday.
Oh, nice.
yeah, and maybe what people should expect from that. Also blankets, maybe unaweza tuambia blankets too.
Also Blanket.
To expect nini?
Yeah, na tao mbili yako ndakuwa nayo hapo backstage. After umenipea ticket. Kaa hapo na tao mbili yako.
It's the whole EP. It's a journey of love from the moment it starts, because the first song inaitwa Sasa Hivi, and the song it's kama si sasa ni sasa hivi, kuja sasa sasa hivi, to the last song, which is Inakuuma roho na sishughuliki.
Yeah. The toxic one.
Mli break up katikati.
Sing one more time.
Yes, so
Sing one more time, you have won the bet
Oh, so it's a
Mlipendana, alimdai,
today.
story.
it's a yes.
mkapendana.
If you sing one more time, nakupea tao mbili leo.
So Tamu is hapo
Ah, ni
Oh, so it's a
hapo.
tamu.
story. It's how love starts.
It's a story.
It's
Unasikia sauti boys?
It's a story. Have you seen the nini, the cover art?
Badly.
No.
Na bado.
Let me show you the cover art.
So as you look for the cover art, there's an artist called Lila Ike.
Yes.
I'm Ike.
They like
Lila Ike. She has a song called The Experience. An EP rather, called The Experience. Na hiyo Experience, the X ni ya ex wake. So inaanza na akitaangalia huo boys, akimwangalia na mbali, inafika point wanabonga, inafika point wana fall in love, inafika point anasema thy will be done. Sasa mimi nimewacha sasa. Kuna point kuna ngoma inaitwa Second Chance.
Bro, do you know how glorious of an ex you have to be for someone to drop an
Even the cover art is like a story in
Yes.
EP for you?
itself.
Yes.
Ndio?
Yeah, The Experience. And then mtafute hiyo ngoma, hiyo EP.
You're like an artist. I love it.
Yes.
Do you?
Inakaaje? Tutaiweka hapa.
Yeah, tutaka kwa.
Yeah.
Yeah, but they
Ala.
I have a favor I wanted to ask.
Na umekata uso yake.
yeah, I want to tell a story. The point of the cover at Evo,
Okay.
Because this is your...
it's you when you see the photo, you can see we were happy, but you can clearly see we are not happy.
Anakaa Mordecai Dex. You are not happy after.
Uni chali yako?
No, that's a model, that's a friend.
Model.
Mordecai Dex.
Yeah,
It's a friend.
I see, I see, I see.
It's actually a friend.
Model sio.
It's a friend. Mi najua kuwa convince.
If mimi ningekuwa na rafiki nikaweza kuwa mahali na rafiki anaangalia mimi namdinya.
Ama ni model wako.
Yeah.
Wewe wacha wewe.
Yeah.
So now tuko in the last few minutes. So in the last minute ningedai two things.
Last minute, bro. Tulishamaliza the last 2 minutes.
First, utupatie tu sample ya Nitamu. Hadi kuna ibezi ya nikiwa na yeye
No,
Mtakapo.
unimpati na nikiwa
wait, could she perform something from the new EP?
No.
Tamu iko kwa EP.
No, something else.
Iko kwa ipi?
No, but
Nishawafanyia Inakuuma.
Yote.
ashatuambia, but Tamu pia ni a fan favorite.
Yes.
Wase wengi wana, mi personally nimeiona pia kila mahali hadi TikTok nini.
Fan favorite. He's the fan.
No, haina shida, ni mimi.
But then you have more male fans than women fans.
Than female.
But also, the beauty about being a podcaster is
Eh, I
Yeah.
we can tell you what
do.
You didn't see that Spotify report that said R&B is the most listened to genre in Kenya, and men
you want to hear.
Are listening.
actually listen to more R&B than...
But by the come to think about it, ni ukweli.
Yeah, niggas
More men listen to R&B than women.
Yeah.
relate to your stuff.
Yeah.
Wow.
Hata uangalie na statistics ya kuambia ukienda
Because we're real lovers.
Na sasa nikiwatumia sasa hii song hizi za Inakuuma, mtanipenda kweli?
Spotify. Hiyo ndo tunataka.
Hiyo ndio kwanza tunataka.
No.
Kwanza wanaume siku hizi wanatakanga watu toxic.
Hiyo ndio unasikia ukilia ukikumbuka
Watu wa toxic.
Hiyo ndo tunapenda.
mpenzi wako.
Okay.
So, of course tupatie hiyo sample ya Tamu, hiyo performance. Alafu pia tutafanya songs of the week. Kila msee tu aseme song yake of the week, then tufunge show.
Okay.
Yes.
So, let's go.
Acha kwanza. So nataka, okay. Tamu sana ni tamu tena sana, ina donjo ina donjo tu vibaya. Amini usiamini, niliapa sitawahi penda mwingine. Na nikiwa na yeye haunipati, na nikiwa na yeye haumpati, na nikiwa na yeye it's a party, nikiwa na yeye hakutaki, na nikiwa na yeye sikutaki. Yeah. Tamu, ta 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 tamu, ni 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 tamu. Thank you.
My
Nikiwa na yeye umpata, nikiwa na ewe.
Yes.
That's crazy, man.
Wacha tu niwache.
You have a great voice.
Owizi, nipatie tu your song of the week tukisonga pia.
amazing.
Zaituni pia utatupatia.
Wacha tuanze na nifikirie.
Tuanze na mimi. Mimi yangu ni Tamu. Tamu, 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 Tamu. No, but by the way, I was listening to it on, okay, nilikuwa nasikiza radio station nyingine. So mi sisikizange radio station yetu sana because I listen to the competitors ndo nijue wanadu nini different ama wanadu nini vibaya ni wa criticize.
Oh, get wanna do nini? I like that.
So I was listening to another radio station and I heard your song and I shazammed immediately.
Wow.
Ndo nikasema, God damn it. Si ndo dem ako DND bado. Nini ndo that's how I knew you.
Wow, thank you so much.
So for me Tamu ndo ilifanya by then nikakujua.
So
Yeah, na ukiimba tupatie tu shout out pale Blankets.
Oh, and I would like to say thank you. Oh,
Major shout. By the way, make sure mmeshika tickets zenyu za Blankets 28th of September.
yeah.
It's going down. Zaituni will be performing. Mmesikia
You
hiyo yangu.
sauti.
get to hear that live.
Wewe ndio unaninunulia drinks.
Yeah, una perform saa ngapi by the way?
Tao ngapi?
Thao mbili.
Una perform saa ngapi Zaituni?
Any pesa ya shout out?
From nikiangalia, I think it was from 3:30 to 4.
Ah, typo, hiyo tutakuwa tushafika.
Ah, so watu fikeni karibu saa 7.
Yeah.
No. What? No. The point is, doors open at 12. Tufike mapema because mi si wa kwanza kuperform.
Tufike hiyo 12 sana.
Mbona unataka kuniona mi peke yangu na kuna wao wengine beautiful artists?
No, tutaona wote.
Kina flyer.
Tuone wote. Tuone wote, tukuje mapema.
I have two songs of the week because we've not done this in like weeks.
No, na Biggie uko tunakumbusha every episode tufanye. Niko na template itapanda pia.
My first song of the week is Pressure, Mutoria and Sero.
Yeah. Big shout out to Sero Mutoria.
Toria.
My second song of the week is called Ilomba, Sero and Costo Jong.
Okay. Ilomba, si Ilomba.
Now
No, but si mimi naisema vile iko. Anyway.
Ilomba.
Ilomba.
I feel like a piece of shit. Juu mi ndo sieki ngoma ya Kenya.
No, it's okay.
But it's a nice R&B. Mara the Scientist, I don't know if you all know her.
Yeah, Dem was Young Thug.
She's usimuite hivyo.
Okay. Mariah the Scientist.
Her EP ilitokea last week.
Yeah.
My song of the week is called Rainy Days.
Rainy Days.
Because you know she makes that, you know that ile R&B ya dem ana yearn for it. Yani ile
Ile ya kutoka kwa mvua ile yani.
hiyo.
Tamu.
That one.
Yeah.
Give us one song.
Zaituni na wewe song of the week.
That's not a Zaituni song.
Yeah. Me song of the week ni, God, it's an old song.
Nah, ndo tunapenda.
No, it's okay.
Nime
Tunaelewa.
revisit. Feels like a fire burn through my soul. Hiyo wimbo inaimbwaje? I want the time to I can't remember, but ni kitu nimesikia leo yote.
Unaimba vizuri manze.
Awe ni a real artist.
Damn, man.
Yaani anajua ngoma na melody na si jina.
Shoot.
Wewe unasikizanga ngoma kwanza ndio urudi kwa title.
Inaitwa Fall Again. I wanna fall in love again.
Ya nani?
Ya Glenn Lewis.
I think that's something that nimekuwa nikipenda sana, but sahi narudi really back and napenda hiyo and though I'm missing you, although I'll find a way to get through.
I love the song. I love the song.
Living without you, you are my sister, my friend, and my friend.
Shout out Classic 105.
Only God may know why. Still I will get there. I'm really listening to a lot of songs.
Hey, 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 hey. Check si to form to band. Huko, eh?
Mi na wewe, si ndio?
Wacha mimi nitakuwa dancer.
Nimekusikia.
This has been the Sandwich Podcast. Zaituni, where can people find you?
Acha nipatiane yangu. Na stick kwa ile theory yangu kwa the third song kwa project ama kwa album inakuanga hit.
Ndio inakuanga.
Oh.
So the third song on your album, that's my song of the week.
Yeah. That song on your EP.
That song of the
Third song on your EP. He says the third song on every project is the best song of that project.
Inakuanga hit.
Tamu.
But you know what? But no, you know what? Byron, I genuinely, Byron,
Sawa, sawa.
Bigi,
Acha ni confirm kama ni tamu.
you know why I agree with you? Because on Cheesy's on Sero's EP, Dusk to Dawn, the third song was Cheesy.
Actually, it's the third song.
Was Cheesy with Sero, and she did it with Israel Onyach.
God.
Onyaji.
Major shout.
Banger. And I'm going to randomly even like do, let me see. To Whom It May Concern by Nyashinski. That song was Bluff. Banger. Like, you actually been cooking with this
Baga.
Banga.
nonsense. And
Yeah.
Nyashinski.
No. Yash, tuli squash beef yetu.
when Nyashinski did Lucky You, song, third song on that one was Glory. Glory, Mupe God, Shetani Lawama na Bangi. All right, let's even search African
Alright, relax. Kwani kwa hii episode ni ya Nyashinski. Msimbo mzee sana hapa. Kwa hii platform yetu.
Giant. That song on African Giant was Dang, no, Waiting Mango Do.
Yo.
Now you might be onto something.
Na
You
You
mi
really might be
might be onto something.
Hebu angalia Wizkid Made in Lagos.
onto something, brother.
hizi ni realizations mmeget.
Made in Lagos.
Mmenotice Kahushu toa ngoma budake akiwa CS pekee.
Long time.
Ah, we, hebu cheki hapana we. By the way, anakuja.
This has been the Sandwich Podcast, episode number 217. My name is Nyamita. This is Kibbs. This is Owen with a very lovely Zaituni. Zaituni, where can we find you?
Zaituni. On all platforms naitwa Zaituni. I'm Zaituni on Instagram. I'm Zaituni on TikTok and just everywhere Zaituni. Zaituni is just ni mimi oh, si mi peke yangu, but ni mi peke yangu ndo naimba.
When to start?
Yeah, wewe ndio star.
Mi ndio star.
Please remember to follow us on all our socials, Instagram at The Sandwich Podcast, Twitter at The Sandwich Pod 1, TikTok and YouTube is Sandwich Podcast KE. Mungu awabariki. And yeah, we love you. God loves you. Kwaheri.
Riches, flying high in them private jets. Mada mada kumada beat lazima kaa ibada. Si niulize mbona nimenyanya, si unajua niko juu ya shada.